Na hizi ni habari njema za ufalme wa mbinguni. Yesu Kristo anakupenda sana. Yesu Kristo anakuthamini sana. Yesu Kristo yeye si ana upendo. Yesu Kristo yeye ni upendo. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu Kristo yeye si nuru, na Yesu Kristo yeye ndiye nuru. Yesu Kristo yeye ndiye upendo wenyewe. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu Kristo si kwamba yeye ana njia, hapana. Yesu Kristo yeye ndiye njia yenyewe. Jina la Bwana libarikiwe. Utukufu apewe Yesu Kristo, akupae kushinda na zaidi ya kushinda kila siku ambazo amekujalia kwako hapa duniani. Jina la Yesu Kristo na lipewe sifa. Siku ya leo tunajifunza kwa habari za mwana mpotevu. Luka ile 15 kuanzia ile 11 na kuendelea, tunaona kwamba mwana mpotevu alipofika umri fulani akaona kwamba amwambie baba yake kwamba baba, naomba unipe sehemu ya mali inayoniangukia mimi. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati anamweleza baba yake yale mambo kwamba nipe sehemu yangu ya mali inayoniangukia, akaamua kufanya vile ambavyo mtoto wake alivyoomba. Jina la Yesu Kristo nalipewa sifa. Neno la Mungu latuambia hivi, akaondoka akaenda nchi ya mbali, akaenda akatumia zile mali na akatumia kwa mambo ya anasa, akafanya mambo ya uzinzi na nini. Mwisho wa siku vile vitu vikaisha, na neno la Mungu linatuambia ikatokea njaa katika nchi ile, na njaa ilipopata kutokea, neno la Mungu linatuambia akatafuta namna ya kufanya chochote kile ili apate kuishi. Je, akaenda akatafuta mwenyeji wa ule mji. Alipotafuta mwenyeji wa ule mji, akaenda akapewa namna ya kutunza nguruwe, akapewa shamba, akapelekwa shambani kwenye nguruwe, na alipofika kule palikuwa hakuna chochote kile chakula. Mwisho wa siku, kata hiyo story, baada ya nyakati ngumu kumpata, akaona kwa nini nikae hapa nile na nguruwe? Akasema ni watu wangapi wako nyumbani kwa baba yangu, ni wafanyakazi wangapi wako nyumbani kwa baba yangu wanakula na kunywa na kusaza, na ni kwa nini nifie hapa? Akasema nitarudi kwa baba yangu kwenda kumweleza ya kwamba nimekukosea wewe, nimekukosea Mungu juu mbinguni, na sistahili kuwa mwana wako, na sistahili kuwa mjakazi wako, na sistahili kuwa mwanao tena. Jina la Yesu Kristo alipewa sifa. Akaanza safari, akaenda. Baba yake alipopata habari ya kwamba mwanangu anakuja, neno la Mungu anasema akaenda kumlaki tena, akambusu, akamkumbatia na akambusu. Akaendelea mbele zaidi ya kuishia katika kumbusu na kumkumbatia. Akasema hivi, mleteni na mavazi. Akasema aletwe vazi zuri, aletwe vazi zuri, avishwe na viatu, alafu tena avikwe na pete. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani maana yake afananie na yeye. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa basi, siku ya leo Yesu Kristo anakuambia wewe ambaye umefika mahali pa kujikatia tamaa, umefika mahali pa kujiona kwamba wewe hufai, hapo hapo ulipo Yesu Kristo aangalii ni mangapi umefanya, aangalii ni nini ambacho kilitokea katika maisha yako, ama umemkufuru mara ngapi. Yesu aangalii kwamba wewe uko katika mrengo gani. Yesu Kristo unapokuja kwake, yeye atakupokea. Kumbuka yule mwana mpotevu, yeye aliondoka na mali na akaenda akazitapanya na akazimaliza zote, lakini aliporudi babake akumwambia vile vitu nilivyokupa viko wapi? Hakumuuliza, bali alimpokea kwa upendo, bali alimpokea tena akasema huyu aende akanawe tena avishwe vazi zuri. Jina la Bwana libarikiwe. Inawezekana uko katika dunia ambayo imekuvua nguo. Sikiliza, kama ulishawahi kuona mtu ama ulishawahi kusikia mtu ameota ya kwamba yuko uchi, anasema leo niliota nikajikuta niko uchi. Sikiliza, kuna aina ya utukufu ambao Mungu ameutoa ama haupo ndani yako. Kwa hiyo Shetani amekufanya wewe kuwa uchi katikati ya jamii yako, na ndio maana kila kitu chako unachokifanya ni unaaibika. Kazi ya shetani yeye ni kuharibu, ni kuaibisha mtu. Kwa hiyo unakuta wewe unaaibishwa katika kila kitu unachokifanya, kuna kuaibishwa ndani yako. Sasa leo Yesu Kristo amekuja na neno hili ambalo anakuambia rejea kwake, kwa sababu yule mwana mpotevu alivyorudi, nakumbuka, yani alifika mahali hata jina lake halikutajwa, akaandikwa tu mwana mpotevu. Na sikiliza, alipopokewa cha kwanza akavikwa vazi, yani maana yake akavikwa upendeleo, akavikwa utukufu. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua, inawezekana wewe ukawa unaona kuna aina ya matukio yanatokea ambayo ni ya aibu katika maisha yako, lakini kuna adui ambaye ameyapiga maisha yako hata akafika mahali pa kukuaibisha wewe. Na ndio kwa sababu hiyo basi adui amepata nafasi ya kukupiga wewe. Kwa sababu gani? Umekuwa mbali na Yesu Kristo, umekuwa mbali na baba yako. Ili baba yako aweze kukukinga, aweze kukuprotect wewe kila mahali unapokuwa, inabidi ujenge mahusiano yako baina yako wewe na yeye, ili aweze kukulinda, ili aweze kusema mwacheni huyo ni mwanangu. Sikiliza, dunia inaweza kukusemea maneno yote ambayo inayotaka. Kwa sababu gani? Ndani yako hakuna tumaini la Kristo, ndani yako hakuna neno la uzima ambalo linatoa ile giza nje. Nyumbani kwako ukizima taa, giza, kama ikiwa ni usiku, giza litakuja. Ukiwasha taa, giza linaondoka. Vivyo hivyo basi, Yesu Kristo akiwa ndani yako anafukuza giza ndani yako, anafukuza giza ndani yako. Taa ikizima, giza linakuja ndani yako. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo basi, siku ya leo Yesu Kristo anataka kuvike mavazi, badala ya aibu akupe heshima, akuvike heshima. Badala ya matukano upewe sifa, badala ya dharau upewe heshima. Siku ya leo, cha kwanza kabisa, Yesu Kristo akiwa ndani yako atakupa furaha, atakupa amani, na pia atakuvisha vazi ambalo ulikuwa huna. Utapata heshima ambayo ulikuwa huna. Hiyo heshima hauipati kwa ajili yako wewe, unaipata kwa ajili ya Kristo aliyoko ndani yako. Unakumbuka stori ya yule punda ambaye Yesu Kristo alimpanda? Alipewa heshima ambayo alikuwa hana, lakini alipewa kwa sababu gani? Kwa sababu ya Yesu Kristo alipanda juu ya yule punda. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa ukisoma neno la Mungu, tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zipate kufutwa, ili zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Nyakati za kuburudishwa katika maisha yako haziwezi kuja ukiwa nje ya Yesu. Unaweza ukanywa pombe, unaweza ukatafuta madawa mbalimbali ili kujifurahisha, unaweza ukatafuta burudani hizi na zile, hizo ni za kitambo tu. Lakini neno la Mungu siku ya leo linatuambia nini? Tubuni basi mrejee, ili zipate kuja nyakati za kuburudishwa. Kumbe toba inamkaribisha Yesu Kristo katika maisha yako, na pili, nyakati za kuburudishwa, yani majira ya kuburudishwa yanakuja ndani yako. Sikiliza, unaweza ukaenda disco, unaweza ukafanya burudani ama ukafanya starehe hii na ile, lakini nakwambia kumbuka, hizo ni za kitambo tu. Unaweza ukanywa pombe kweli, unajisikia pale uko happy, lakini patakapokucha kesho, ulevi wako utakapoondoka, bado taabu zako zitakuwa ziko pale pale, mawazo yatakuwa yako pale pale, kukosa tumaini kuko pale pale, na vitu vinakusubiri pale pale. Lakini Yesu Kristo akiingia katika maisha yako, sikiliza mtu wa Mungu, kila kitu kitabadilika. Furaha ya kweli katika maisha yako, amani ya kweli katika jina la Yesu Kristo itakuwa ndani yako. Hivyo vitu ambavyo unavishikilia kuanzia leo, hii ni artificial, original yake ni Yesu Kristo. Anasema hivi, tubuni basi mrejee, ili Zipate kuja nyakati za kuburudishwa. Yesu Kristo anataka kupumzishe, alete nyakati za kuburudishwa kwake Yesu Kristo katika maisha yako. Yule mwana mpotevu aliporudi nyumbani kwa baba yake, baba yake akasema hivi, huyu leo achinjwe, ndama mnono achinjwe kwa ajili yake, maana huyu alikuwa amekuwa kama mtu aliyekufa. Huyu leo avikwe vazi zuri, huyu leo avikwe na pete, huyu leo anawe vizuri, alafu mkaribisheni ndani. Akiwa kule kule nje akavishwa pete, akiwa kule kule nje akavishwa vazi zuri, akiwa kule kule nje kwanza ndama mnono akachinjwa, then akasema mleteni huku ndani. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu Kristo akija katika maisha yako, akuachi tu peke yako, anasema huyu natakiwa nikae naye. Ndio maana neno Mungu sema tumeketi pamoja naye, maana yake atakapokuwepo nasi tutakuwepo. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio maana mwana mpotevu hakuachwa nje, akaingizwa ndani, akae na baba yake. Na wewe hautabaki kama ulivyo, utakaa na Kristo ambaye kupae kushinda na zaidi ya kushinda. Sikiliza, ukiwa ndani ya Yesu Kristo, yako mambo ambayo ulikuwa una struggle sana hayatakuwa ni ya kustruggle. Sikiliza, mambo ya kuonewa na wachawi hayatakuwa ni sehemu yako. Nguvu za giza kukushikilia chini, mambo ya kustruggle hili na lile hayatakuwa mbali nawe. Sikiliza, wana wa dunia wana namna yao na wana wa nuru nao wana namna yao ya kimbingu, namna ya kushinda na zaidi ya kushinda hapa duniani. Jina la Bwana libarikiwe. Sikiliza, dunia hii haina furaha ya kweli. Dunia hii haina amani ya kweli. Amani ya kweli iko katika Kristo Yesu. Furaha ya kweli iko katika Kristo Yesu. Na ndio maana anasema hivi, TUBUNI basi MREJEE, ili zipate kuja nyakati za kuburudishwa. Nyakati za kuburudishwa ziko ndani ya Yesu Kristo. Na ndio maana unaweza ukawa unafanya kazi ambayo na mwenzako anafanya kazi kama hiyo, lakini umeona kwa nini huyu ana mafanikio fulani kuliko huyu. Sikiliza, nyakati zako si nyakati zake. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Mhubiri anasema wakati na bahati Bwana ndiye anaofanikisha. Kwa hiyo basi, ziko nyakati ambazo Mungu humpa mtu wake, humpa mpenzi wake. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo basi, TUBUNI MREJEE, zipate kuja nyakati za kuburudishwa. Rejea kwa Yesu Kristo. Yesu Kristo ukija kwake, yeye akatai, aanze kusema, nilitegemea kwamba yule mwana mpotevu baba yake angesema kwamba hapana, wewe ulitapanya mali zangu, wewe ulikimbia na mali zangu hivi na hivi. Hakubaki katika hali ya kumlaumu. Hakumlaumu, hakumwambia kwamba wewe hufai, hakumwambia kwamba wewe ulitapanya mali zangu. Alimkaribisha na tena akampa heshima, akampa furaha, akamwambia njoo huku. Yale ambayo dunia imefika mahali na kuzomea, yale ambayo dunia imefika mahali kakudharau, kwa Yesu Kristo utavikwa vazi jingine. Inawezekana unatembea barabarani umevaa mavazi yako, lakini katika ulimwengu wa roho mavazi yako yamechanika. Yesu Kristo anataka akupe heshima katikati ya dharau. Yesu Kristo anataka akuheshimishe katikati ya dharau. Yesu Kristo anataka, anasema hivi, anaibisha, anatumia vile vitu vidhaifu kuaibisha vile vyenye nguvu. Yesu Kristo anataka aibishe vile vyenye nguvu katikati ya mahali ambapo ulipo. Wewe ni wa thamani sana. Wewe ni mtu wa muhimu sana. Wewe ni wa thamani sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo usijidharau, usijione ya kwamba wewe hufai. Toba inamkaribisha Yesu Kristo. Toba inamuondolea adui mwovu shetani uhalali wa kukumiliki wewe. Toba inamuondoa shetani, inamuondolea shetani umiliki wa kukumiliki wewe. Na ndio maana mwana mpotevu alipofika kwa baba yake alitubu, akasema ya kwamba sistahili kuwa mwanao, wala sistahili kukusogelea, hata mimi nastahili kuwa mjakazi wako. Kwa ile toba ikamwambia, yani baba yake akaona kwamba hiyo haina haja, wewe unastahili kuwa karibu nami. Na siku hiyo akafanya karamu kwa ajili yake. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo toba utakayoifanya siku ya leo itamkaribisha Yesu Kristo katika maisha yako, Na Yesu Kristo atakuwa karibu nawe, naye atakuwa mtetezi wako, naye atakuwa furaha yako, naye atakuwa burudani yako, naye atakuwa ushindi wako, naye atakuwa ngao yako, naye atakuwa nuru yako, naye atakuwa maji yako ya uzima, naye atakuwa majibu yako, naye atakuwa mwamba wako, naye atakuwa kimbilio lako, naye atakufuta machozi. Huyo ni Yesu Kristo, shujaa wa vita, jemedari wa vita. Oh, haleluya, haleluya, haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Yesu Kristo anakupenda sana. Usijidharau, usikate tamaa, usivunjike moyo. Yuko Yesu Kristo akupendaye, yeye aliyemkumbatia yule mwana mpotevu, akamkumbatia, hakujali ya kwamba ni mchafu, hakujali ya kwamba ananuka, kwa sababu yule mwana mpotevu alikuwa anatunza nguruwe, na kutoka kwenye nguruwe akaja moja kwa moja kwa baba yake. Baba yake hakujali ya kwamba ananuka, baba yake hakujali ya kwamba huyu mtu hafai. Neno la Mungu linatuambia akamkumbatia. Jina la Bwana libarikiwe. Utapokuja kwa Yesu atakukumbatia pamoja na uovu wako, atakukumbatia. Then atajua sasa aondoe kipi, aache kipi, ataondoa kipi, aache kipi. Rejea kwa Yesu Kristo. Yesu Kristo anakupenda sana. Yesu Kristo anakupenda kama ulivyo. Atoe kile cha adui mwovu shetani, aweke chake. Jina la Bwana libarikiwe. Atoe giza ndani, aweke nuru. Sikiliza, Yesu Kristo si kwamba yeye ana nuru. Yesu Kristo yeye ni nuru. Yesu Kristo sio kwamba yeye ana upendo, yeye hana upendo, bali Yesu Kristo yeye ni upendo. Kwa hiyo atakapokuja kwako, atakuja yeye kama nuru. Maana yake nuru itaingia ndani yako. Jina la Bwana libarikiwe. Maana yake ni nini? Upendo utaingia ndani yako, hata yule ambaye anakukataa. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani hata wale maadui zako Bwana atakupatanisha nao, atakupatanisha. Yaani utakuwa wa thamani katikati ya jamii ambayo inakudharau. Wewe ni mtu wa thamani sana, wewe ni wa maana sana, wewe ni mtu ambaye unafaa sana. Yesu Kristo anataka kuaibisha kile chenye nguvu, akutumie wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Na kuna watu ambao wananiandikia kwamba yaani wanakuwa tu wanapinga, Yesu wapi Bwana? Nasema hivi, inawezekana unaona ya kwamba ni maneno maneno tu. Sikiliza, hizi ni nyakati za mwisho, hizi ni nyakati za uovu. Dunia hii haina majibu. Yesu Kristo ana majibu yako. Inawezekana huku mtandaoni kila mtu anaongea na unasikia hili neno. Sikiliza, hizi ni nyakati za mwisho na hizi ni habari za ufalme wa mbinguni. Yesu Kristo alipokuja alisema TUBUNI, kwa sababu ufalme wa mbinguni umekaribia. Sasa hivi ufalme wa mbinguni upo, na hizi habari utazisikia mahali mahali mahali, habari za ufalme wa mbinguni. Jua ya kwamba Yesu Kristo anakutaka. Yesu Kristo anataka kila mmoja wetu afikie toba, na usije ukafika mahali ukasema kwamba hukusikia. Hizi ni habari njema. Badilika mtu wa Mungu, badilika, badilika. Yesu Kristo anakuja, Yesu Kristo anarudi, Yesu Kristo anakuhitaji, Yesu Kristo anakuhitaji. Geuka, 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 usije ukasema hukusikia hizi habari. Yesu Kristo anarudi. Amen. Wewe ambaye unataka kumpokea Yesu Kristo, wewe ambaye unasema nimesikia neno lako, nimesikia hili neno, fatisha maneno haya, sema: Bwana Yesu, nimesikia neno lako, ninaomba unirehemu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, unifanye kuwa wako tangu sasa na hata milele. Baba, mtumishi wako huyu amesikia neno lako, ninaomba Mbegu hii ikachipuke ndani yake, mbegu hii ikachipuke e Bwana, mbegu hii ikachipuke e Bwana, asibaki kama alivyo, asibaki kama alivyo. Neema yako iende pamoja naye, neema yako Bwana iende pamoja naye, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Yesu anarudi, Yesu anarudi, badilika, Yesu anarudi. Baba nakushukuru, Baba nasema asante. TUBUNI MREJEE, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kwako kwake Bwana. Baba, asante kwa neema yako Baba, asante kwa kipindi hichi, katika jina la Yesu.